Gari hiyo inaingia inamleta bondia. Gari inatakiwa ishie hapo ilipo. Naona timu Kongo hiyo, namuona Poli, kiongozi wa Boxing Federation ameongoza msafara, lakini pia Meja Seleman Semunyu wa Peak Time Promotion, waandaaji mapambano haya, wanakuja hapa. Naona bendera ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inatangulia pale. Na kuna msafara hivi wa mashabiki wawili watatu waliojitokeza. Eric Katompa ndo yeye anakuja, ameweka earphone masikioni, amevaa jacket jeupe. Eric, njoo upande wa huku unapokuonyesha ishara. Na Junior Asoya yeye mwenyewe ndo amefunga ribbon ya DRC, amevaa tracksuit za DRC. Nipe tano na mimi hapa. Katika stage yupo Katompa. Katompa, can you lift up your hand please? Gari hapa MP wa jeshi akiongozwa na MP Seleman Kidunda, afisa jeshi wananchi Tanzania, bondia bingwa wa taifa katika ngumi za ridhaa zamani. Anawasili namna hiyo akiwa ameongozana na maafisa wenzake wa jeshi. Zinapigwa nyimbo za kinidhamu za kijeshi za kumhamasisha Kidunda wakati anawasili hapa. Kidunda ndo huyo mtu kazi, yuko simple, ameongoza maafisa wa jeshi. Kidunda, angalia mkono wangu, pita huku, njoo huku Kidunda, njoo upitie hapa. Ma MP bwana. Mkono pembeni, Big Brother Musa bin Said, umepanda nao.
We briefcase, sogea hapa na briefcase. Sogea. Weke hapo chini.
Pandishe mkanda huo.
Wewe vaa kanda mbili.
Namna hiyo. Huo ndo mkanda umekuja kwenye laser briefcase black one.
Fungua.
Kutoka kwenye makao makuu ya World Boxing Federation ndo ameuleta huu mkanda. Umetoka WBF. Umefunguliwa huo mkanda, ni mpya kabisa. Kumbuka mkanda ambao bingwa wa mkanda ulio bingwa wa uzito huu aliwasha wazi. Aliwasha wazi huu mkanda.
Sasa niombe nimkaribishe.
Habari za mchana. Hili pambano ndio maana lina back kwa sababu tarehe 26 Disemba 2021 Erick Tshamanga Katompa kutoka DRC Congo na Seleman Kidunda kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania walicheza pale Ubungo Plaza, Dar es Salaam, na pambano likakatishwa kwa mtindo wa technical draw, hivyo ubingwa uliendelea kuwa wazi. Na WBF masharti yao ni kwamba kwa kuwa iliisha technical draw, mabondia waliopigana mara ya mwisho wacheze tena, tumtafute bingwa wa kweli wa WBF Intercontinental Super Middleweight ambayo itachezwa kesho kwenye uwanja wa Majimaji, mkoani Ruvuma, wilaya manispaa ya Songea. Kwa hiyo tuje kwa wingi. Mkanda ndio huu utakaopiganiwa na ubingwa ni WBF Intercontinental Super Middleweight kilogram 76. Asanteni sana.
Tunakwenda kwenye zoezi la kupima uzito. Katibu, tunaanza na nani?
Tutaanza na Erick Katompa ambaye ni contestant, contender number 1. Makofi kwa Erick Katompa, ana kilogram 76 kamili. Pigeni makofi kwake, manake amefikia uzito unaotakiwa. Naam.
Eric Katompa amepata kilo 76 kamili.
76 kamili. Naye amefika kwenye uzito unaotakiwa.
Pia amebalance 6 kamili.
Makofi mengi.
Pambano lipo.
Je profite de l'occasion pour encourager les promoteurs qui ne cessent à fournir des efforts pour l'élévation de la boxe tanzanienne.
Nachukua fursa hii kupongeza promota kwa jitihada zote anazofanya kwa ajili ya kupromote box hapa Tanzania.
Et principalement, je dois encourager aussi Mama présidente de la République de la Tanzanie et toutes les autorités de Tanzanie, particulièrement les autorités de Songea, toutes les autorités traditionnelles, politiques. Je vous dis merci pour les efforts fournis.
Nachukua na fursa hii adhimu kumshukuru Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuwashukuru pia viongozi wote wa Tanzania na viongozi wa serikali ya Tanzania na machifu wote ambaye wamefanya kazi kubwa hapa Songea kwa ajili ya kuhakikisha boksi inaenda vizuri kesho.
Donner demain, c'est le cadeau que je peux vous donner demain parce que vous m'avez démontré comment est-ce que vous m'avez accueilli avec cœur ouvert. C'est le cadeau que je peux vous donner demain, c'est de battre Seleman Kidunda.
Zawadi pekee ambaye nitawapa kesho, zawadi pekee na ni special kwa kuwa mmenipokea wengi watoto wa Songea. Zawadi nitakayowapa kesho ni kumpiga tu Seleman Kidunda.
Merci beaucoup pour
Asanteni sana, asanteni sana.
Asalamu alaykum. Kwanza cha kwanza napenda kuwashukuru ndugu zangu mnaotoka mikoa mbalimbali kuja hapa Songea. Kwanza cha kwanza poleni na safari. Mimi bondia wenu niko vizuri. Huyu kocha wake anaongea sana, asiwape tabu kwa sababu mimi naona kama bisi, unajua bisi zikiwa zinateteruka teteruka. Kwa hiyo nyie msio. Kipigo kiko pale pale. Hilo mimi ndio kikubwa mno nachoahidi ndugu zangu. Kipigo kiko pale pale. Bondia wenu na afya nzuri, niko vizuri, siofu. Njoeni kesho uwanja Majimaji mje kuangalia mtu kazi. Nusu mtu nusu jini.
Naamini kwamba Kidunda atampiga Katompa. Hataki tutampiga, anataka.
Hakika tunamshukuru sana afande mkuu wa majeshi kwa kuendelea kutusapoti. Aliyestaafu lakini na mpya ambaye tunaye hivi sasa anaendelea kutupa nguvu. Lakini pia tunamshukuru GOC Brigadier Jenerali LD Mtalemwa, lakini pia Brigade Commander wa kanda hii ya kusini Brigadier Jenerali Feruzi, Luteni Kanali Mwanisawa, lakini pia Kanali Msumari na viongozi wengine mbalimbali wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, lakini pia akiwemo Kanali Miala kutoka Kihangaiko na wengine wote ambao wametusapoti katika pambano hili.